Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Bwana tubariki siku zote za maisha yetu. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa mwenye heri na baraka tele. Mke atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Hakika atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 11. Ndugu, twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 16. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe?" Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, "Musa aliwaamuru nini?" Wakasema, "Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha." Yesu akawaambia, "Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe." Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, "Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini." Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amina nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa." Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Neno la Bwana.
Wapendwa wanataifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunapoadhimisha Dominika hii, Dominika ya 27 ya mwaka B wa Kanisa. Dominika ya leo, masomo yetu hasa somo la kwanza na somo la Injili linaongelea habari ya ndoa. Somo letu la kwanza ambalo tumelitoa kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia aya ya 18 hadi ya 24 inaongelea namna gani Mungu alibariki na kutengeneza muunganiko kati ya mwanamke na mwanaume. Tunaona katika somo hili Mungu baada ya kumuumba mwanaume akampa kila kitu, lakini akamwona huyu mwanaume kama hajakamilika. Hivyo akatafuta namna kumsaidia huyu mwanaume akamilike. Na ili kumsaidia huyu mwanaume akamilike, Maandiko matakatifu yanatuambia Mungu alitoa ubavu wa mwanaume akamtengeneza, akamuumba mwanamke. Baada ya kumuumba mwanamke, mwanaume alivyomuona mwanamke, mwanaume akashangilia. Ingekuwa ulimwengu wa leo, mwanaume huenda angesema wow. Lakini maandiko matakatifu mwanaume tunaambiwa alisema, huyu ni nyama ya nyama yangu na mfupa wa mfupa wangu. Anamtukuza Mungu na kushangilia kwamba kwa kweli huyu ndiye ninayemhitaji, huyu ndiye wa kufanana na mimi. Maisha yakaendelea. Lakini sasa cha kushangaza, baada ya muda dhambi inavyoingia, ukisoma kuanzia sura ya 3, Mungu anapokuja na watafuta, hamtafuti mwanamke, anamtafuta mwanamume. Adamu, Adamu, uko wapi? Nalisikia sauti yako nikajificha bustanini. Kwa nini umejificha? Uko uchi wewe. Je, umekula lile tunda ambalo nilikwambia usile? Hilo swali halikujibiwa. Badala yake mwanaume kwa mara ya kwanza anamlaumu Mungu. Ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanaume anamlaumu Mungu kwa kumpatia mwanamke, kama vile yeye hakuwa na mchango katika hilo. Kwa maana nyingine anamwambia Mungu, usingenipa huyu msaidizi, mimi nisingeanguka. Lakini Mungu alijua ni janja ya kukwepa majukumu, akatangaza adhabu kwa kila mmoja kwa dozi yake. Mwanaume akapata ya kwake, mwanamke akapata ya kwake, na nyoka naye akapata ya kwake. Wapendwa, sheria za kanisa zinasema hivi, 155 soma sheria kuanzia na kuendelea. Ndoa ni muunganiko wa mtu mwanamume na mwanamke wawili wenye malengo ya ustawi wa wanandoa wenyewe, halafu kuzaa na kulea watoto. Hiyo ndiyo ndoa. Kwa hiyo kama kuna muunganiko kati ya watu wawili, mwanamume na mwanamke, ambao hauna malengo ya kuzaa na kulea watoto, hiyo sio ndoa. Kama kuna muunganiko wa watu wawili, aidha mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke, hiyo sio ndoa. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, wenye malengo ya ustawi wa wanandoa wenyewe, kuzaa na kulea watoto. Na ili ndoa iitwe ndoa, inapaswa kuwa na vipengele vikuu vitatu.
Cha kwanza ni uhiari wa wanandoa wenyewe wawili, wahiari wenyewe kwamba wameamua kuishi kama mke na mume, hawa wanandoa wawili, na uhiari wenyewe usio wa kulazimishwa au usio na makando kando ambaye anaweza kuondoa uhiari. Mbili, kusiwepo na kizuizi. Hawa watu wasiingie kwenye makubaliano wakiwa na kizuizi. Kwa mfano, mwingine anaingia kwenye makubaliano kumbe akili yake haiko sawa, au mwingine ameingia kwenye makubaliano kumbe amelenga kitu kingine, sio ndoa. Tatu, ili ndoa iwe halali lazima ifuatwe utaratibu wa kanisa, inaitwa canonical form. Hivi vipengele vikuu vitatu ndio vinafanya ndoa iwe ndoa. Na hiyo ndoa inaweza ikawa ndoa kati ya mbatizwa na mbatizwa, ikaitwa sakramenti. Ndoa kati ya mbatizwa wa Katoliki na dhehebu lingine ikaitwa mseto, au ndoa kati ya mbatizwa Mkatoliki na mtu asiyebatizwa mpagani, au wa dini kama Muislamu, au wa dhehebu ambalo ubatizo wao hatuutambui. Hii inaitwa ndoa ya mchanganyiko wa madhehebu. Nisiende sana huko. Sasa toka mwanzo ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe ambaye aliwaumba, na alivyowaumba akawaambia. Mwanaume alivyopewa mwanamke akasema, huyu ni nyama ya nyama yangu na mfupa wa mfupa wangu. Lakini baadaye sasa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza na kuendelea, utaona Wayahudi walimwambia Musa, hii habari ya ndoa imekuwa ni ngumu, turuhusu tutoe talaka. Na Musa ukisoma hapo anatoa talaka. Hivyo Wayahudi waliruhusiwa kupeana talaka katika mazingira yafuatayo. Zingira la kwanza, ikiwepo hakuna uaminifu kwenye ndoa, waliruhusiwa kupeana talaka. Zingira la pili, Wayahudi walipeana talaka walipochokana. Kitokea mtu amemchoka mwingine, Wayahudi walikuwa wanaruhusiwa kutoa talaka. Sisi huko hatuendi ng'o. Ndoa mkisha ifunga ndoa halali haitenguliwi mpaka kufa. Sasa wapendwa, ulimwengu wa leo ndoa imekuwa changamoto kabisa, imekuwa changamoto. Na wataalamu wa takwimu wanaonyesha kwamba 84% ya ndoa zinazofungwa nchi zilizoendelea, Ulaya, Amerika na kwingine, zinavunjika haraka. Kwa Afrika bado tuko kwenye 27%, 28. Lakini ukweli ni kwamba bado ni changamoto. Lakini kwa nini ndoa zinakuwa changamoto? Wataalamu wa mambo wanaeleza sababu kadhaa kwamba huenda hizi sababu ndio zinapelekea mpaka ndoa nyingi hazidumu, zinakuwa ni changamoto. Na hii sababu ni zipi? Sasa leo naomba niwadadavulie kidogo, munifate vizuri, niwadadavulie kidogo sababu ambazo huenda zikapelekea ndoa nyingi zikavunjika. Hii inaitwa siri ya ndoa. Wataalamu hawa wameeleza siri kadhaa za ndoa. Mimi leo naomba niwaeleze siri tisa za ndoa. Siri ya kwanza ya ndoa ni kwamba ewe uliye kwenye ndoa au unayetaka kuingia kwenye ndoa, ujue kwamba kila unayemuona, iwe uliye naye au na mwingine yote unayemuona, ana udhaifu. Ni Mungu pekee aliye mkamilifu. Hivyo kama unatafuta malaika hutampata ng'o. Cha msingi uelewe udhaifu wake, na kupitia huo udhaifu wake tengeneza kilicho bora. Mtengeneze bora au jitengeneze bora kupitia udhaifu. Siri ya pili, kila unayemuona, awe mume wako awe mke wako au yoyote, ana historia yake, na huenda historia hiyo ikawa ya giza. Cha msingi Using'ang'ane na uzamani. Jifunze kupiga hatua na kwenda mbele, ili mradi uwe tayari kubadilika. Msingi wa tatu au siri ya tatu, kila ndoa ina changamoto yake. Ndoa si kitanda cha waridi. Kila ndoa unayoiona imepitia mtihani, nyingine imeushinda, nyingine imeshindwa, lakini kila ndoa imepitia mtihani. Upendo wa uvumilivu, hii ndiyo dawa ya kushinda mitihani hiyo.
Ustahimilivu wa kweli.
Siri ya nne, kila ndoa unayoiona, iwe ya kwako, iwe ya mwingine, hata wewe unayofikiria kuingia, ina viwango tofauti vya mafanikio. Usilinganishe mafanikio ya ndoa yako au ya ndoa unataka kuingia na ya mtu mwingine, ni tofauti. Namba 5, kila ndoa inahitaji kutengenezwa. Hakuna aliyeingia kwenye ndoa ikawa ndoa tayari kabisa. Kila ndoa inahitaji kutengenezwa. Jibidishe na jitolee kuitengeneza ndoa yako, na itengeneze iwe ndoa bora na ya kupendeza. Namba 6, jua kwamba siku zote Mungu hawezi kukupa mtu unayemtaka. Hayupo. Anayekupa anakupa mtu kama malighafi. Mungu hakupi bidhaa iliyokamilika. Anakupa malighafi ichakate ili itoe bidhaa. Ila kama kuchakata hii bidhaa haichakatiki, kuwa makini. Ila kwenye ndoa Mungu amekupa bidhaa, ichakate ili utoe bidhaa bora, ukatoe ndoa bora. Ila kabla hujaingia, muombe Mungu akusaidie kuielewa bidhaa unayoipokea ni aina gani. Kama Mungu amekupa bidhaa ya kutengeneza gari, wewe ukaenda kutengeneza meli, itazama. Naendelea. Namba 7, kuoa au kuolewa ni kuchukua hatari ya mambo yajayo, kuingia kwenye hatari ya mambo yajayo. Waingereza wanasema to take risks. Huwezi kutabiri kesho itakuwaje, unadanganya. Au huwezi kutabiri nini kitatokea. Cha msingi, ukishaamua kuingia, jiandae kukabili yale utakayokutana nayo. Waweza kuingia kwenye ndoa baadaye akatokea ambayo haukuyategemea. Umeingia kwenye ndoa, baada ya muda mwenza wako akapoteza kazi, au akaugua, au akapata changamoto nyingine ya maisha, au saa zingine wakosa hata watoto. Hivyo jiandae kukabili changamoto hizo, zisiwe sababu za kuiona ndoa kama jehanamu. Namba 8, ndoa sio mkataba, ni ya kudumu. Usiifanye ndoa kuwa majaribio ya mkataba, kwamba huu mkataba wangu baada ya muda uta expire. Hakuna. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili, tena maagano ya watu wawili, si mkataba. Namba 9 na mwisho, ndoa yoyote ina gharama yake ya kulipa. Hivyo ndoa ni kama akaunti ambayo unafungua benki. Sasa unaweka amana kiasi gani? Ikiwa kwenye ndoa mle unaweka amana ya ujinga ujinga, tegemea faida yako itakuwa ni ujinga. Lakini kwenye akaunti yako ukiwekeza ukaweka upendo, amani, uvumilivu, ustahimilivu, tegemea mwisho wa siku utapata gawio.
Utapata furaha na amani. Lakini ukiwekeza mengine, tegemea. Waingereza wanasema what goes round comes round. Niwakumbushe na kuwatakia enyi mlio kwenye ndoa na nyinyi ambao mnajiandaa kuingia kwenye ndoa. Ndoa si jehanamu. Labda uitengeneze mwenyewe kuwa jehanamu. Lakini ndoa, ukiingia kwenye ndoa mwenyewe ukategemea kwa akili zako na kwa uwezo wako utayaweza kila kitu, umejidanganya. Hii ndoa alianzisha Mungu, si wewe. Usipomuomba Mungu akusaidie na kuimarisha katika muunganiko huu, umejidanganya. Mungu na wabariki. Hatua ya pili, tunapoongelea ndoa, wataalamu wa saikolojia wameeleza kwamba kwenye maisha ya ndoa, ndoa zina hatua kuu tatu. Hatua ambayo ndoa yoyote lazima ipitie, labda mfe mapema. Lakini Mungu akiwajalia mkafika mpaka uzeni, mtapitia hatua hizi. Cha msingi mjipange mapema. Hatua ya kwanza ni miaka kuanzia 20 kwenda mpaka 55 hivi. Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye maisha ya ndoa. Hii hatua inaitwa utawala wa baba, Daddy's monopoly. Hapa katika hatua hii anayekomandi ni baba. Kila kitu ndani ya familia kinamtegemea nani? Baba ndo anaamua. Twende hivi, twende hivi, twende hivi, na ndio sauti ya mwisho. Baada ya hapo, kuanzia miaka 55 kwenda mpaka 70, wengine mpaka miaka 60 na kitu tu, utawala wa baba ulishapinduliwa. Hapa unaingia utawala wa mama. Na utawala huo wa mama, mama anaanza kushika usukani akitawala hiyo ndoa. Na tena huku nyuma ana backup ya watoto. Katika kipindi hicho mama ndiye mwamuzi mkuu. Baba huwezi ukaamuka tu asubuhi ukaamua mimi nafanya hili. Ngo, umejidanganya. Kwamba hii mali kwa mfano nilitafuta mimi, leo nimeamua niuze kitu hiki. Umedanganya, utapelekwa mahakamani. Unataka si kufanya kitu fulani, hakuna, utawala wako ulishaisha. Hapo unabidi jifunze kuwa mpole. Kisha baada ya hapo miaka kuanzia 70 na kuendelea, utawala wa baba ulishapinduliwa, wa mama nao umepinduliwa, unaingia utawala wa watoto. Hawa ndio waamuzi wakubwa ndani kwenye ndoa. Hawa ndio watakao kuwa na komandi. Baba ulikuwa unaumwa, una mali zako, wanataka upeleke hospitali Bugando, wenyewe hawataki, watakupeleka Seketule. Utake usitake utaenda. Ulikuwa na bidhaa yako fulani unataka kuifanyia kitu fulani, wakisema hapana, hakifanyiki, hata kama ni vya kwako. Utawala wako ulishaisha. Sasa cha msingi cha kuelewa ni kwamba ukishaelewa kwamba kuna utawala wako, jifunze kwamba utawala wako na muda wake. Ukiwatendea vibaya wengine kwenye utawala wako, utawala mwingine utalipa. Kama wewe baba ulimtendea watoto na mama yao kwenye utawala wako uliwatendea vibaya, ukifika utawala wao watalipa. Itegemee kabisa hilo. Hivyo lazima ujue kwamba utawala wangu unakomea muda fulani, na ukiisha utaingia utawala mwingine. Ujenge urafiki na mtawala mwingine ili akija madarakani asikunyanyase. Niwakumbushe mlio kwenye ndoa. Ndoa ni muunganiko ambao umetengenezwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya ustawi mwema na wokovu wenu. Hakuna ndoa ambayo maisha yako unaweza kusema siku zote ni peponi, na hakuna ndoa ambayo siku zote jehanamu, labda umetengeneza mwenyewe mazingira hayo. Cha msingi ni kujifunza kila mara misingi ya ndoa na kumuomba Mungu akusaidie. Taasisi ya ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ukiishi mwenyewe na ukafikiri kwa akili zako utaweza bila Mungu, umejidanganya. Kwa leo dozi ikomee hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.